Guys, hapo tu baada ya kutajwa jina la Richard Mwacha Kuhan Musa, asitaje tena jina, asitaje tena jina, asitaje tena jina. Hao ni waumini wa Kuhani Musa. Hapo limetajwa jina tu, limetajwa jina. Viongozi hawaamini kilichotokea, viongozi hawaamini kilichotokea. Hapo limetajwa tu jina la Richard. Umeona vibe kama lote, vibe kama lote. Hapo limetajwa jina tu, jina tu, limetajwa jina tu. Hapo limetajwa jina tu. Hali ya sintofahamu imeingia baada ya kutajwa tu jina la Richard Mwacha ama Kuhani Musa. Kama unavyoona waimbaji Ambwene Mwasongwe huyu hapo naye anaingia, Ambwene akiwa anaingia na yeye. Kwa hiyo bado Ambwene akiwa anaingia, anaelekezwa. Guys, limetajwa jina tu, jina tu ndio lilotajwa hapa. Unaona vibe hili, jina tu. Watu wanatakiwa watulie, watu wanatakiwa.
Familia ya kuhani, mnamtia aibu baba yenu.
Hapo limetajwa jina kama unavyoona Tausi Ndegela huyu hapo.
Sasa anaonekana na watoto wanafujo. Sasa angalia mambo yanayotokea yale kama. Wanaonekana wanafujo kwenye serikali. Sio sawa.
Wameombwa watulie waumini wa Richard Mwacha.
Yaani mpaka sasa hivi wameshamtia aibu baba yao. Serikali iko hapa.
Viongozi wanalalamika, viongozi wanalalamika. Guys, viongozi wanalalamika,
Wala tumwambie aseme na watu wake. Siku nyingine hatumwaliki hapa.
viongozi wa kidini na serikali.
Hivi Mwamposa akisema asimamishe watu wake hapa, kuhani ni nani?
Waumini wa Richard Mwacha wanaleta fujo, waumini wa Richard Mwacha.
Pia baba yao.
Kuna serikali kama unavyomsikia kiongozi anavyoongea, kuna serikali wanaombwa watulie. Kuna serikali, kuna viongozi wameambiwa wasifanye kama walichofanya.
Wasipangwe hivyo, wasifanye hivyo. Tunahitaji wawe na heshima kwa baba yao.
Kama unavyomsikia mchungaji hapo, anahitaji watulie,
Baba yao.
wanahitajika watulie, wameombwa watulie. Mtumishi Kisabela, unaonaje hii hali kama unavyoona?
Kuhani Musa.
Wanatukosea sana sana sana.